Ngome inaanzia kwa huyo mrembo anaitwa Nena, ni mjamzito. Akiwa hapa anajiangalia maendeleo ya tumbo lake, ana mume wake anaitwa Lotana, kawa ametokea hapa. Kamwambia mke wangu, vipi? Naona unajiangalia jinsi ambavyo siku hizi umekuwa mzuri kweli kweli. Nena akasema, mume wangu, hebu acha hizo bwana, uone jinsi ambavyo nimevurugika, hebu ona hata nywele zangu jinsi zilivyo. Mume wake akamwambia kwamba hapana, wewe ni mwanamke mzuri sana. Mwamba akamwaga sifa kibao kwa mrembo. Kamwambia kama ni issue ni nywele, nitaenda kukurekebisha na zitakaa sawa, na uso wako nitaupaka makeup utapendeza mke wangu. Baadaye mchizi huko hapa anamrekebisha mkewe nywele kama ambavyo alimwahidi, huku jamaa akiwa anamwaga sifa nyingi kweli kweli kwa mrembo. Penzi lao la moto kweli kweli, mkewe ni mjamzito. Kesho yake akaenda hospitali kucheki maendeleo ya mimba. Daktari akasema, Nena, inaonekana presha yako iko juu sana, na hii inasababishwa na kufanya kazi nyingi, so inabidi upunguze kufanya kazi. Lotana akadakia akasema, bora daktari umeongea, kwa sababu mimi nimekuwa mara zote namwambia apunguze kufanya kazi, lakini hataki kabisa kunisikia. Nena akasema, jamani, mbona mimi sifanyi kazi nyingi kiasi hicho kama ambavyo mnasema? Lotana akasema, acha ubishi, msikilize daktari. Kesho yake Nena yuko hapa, ni asubuhi na mapema, anajiandaa aende zake kazini. Nena anafanya kazi kwenye jumba moja la kifahari la huyu mama, ni daktari anaitwa Dr. Jedi. Nena baada ya kumaliza kufanya kazi akamkumbushia bosi wake kuhusu mshahara wake. Bosi akasema hakuna shida, nakumbuka, nitakutumia baadaye. Basi wakawa wameondoka wote pale. Nena ana rafiki yake anaitwa Peace, ana biashara ya duka. Wakati anatoka kazini akawa amepita hapa kumpa hai na kuchukua pia mahitaji ya nyumbani. Huku Lotana yuko barabarani, jamani driver taxi Uber. Sasa gari yake leo ikiwa imeroga hapa, jamaa akachanganyikiwa kweli kweli, akamuita fundi aje amrekebishie. Huku Nena akafika nyumbani akiwa na vitu ambavyo kaemia kwa ajili ya madikodiko, akachenji nguo kisha akaingia jikoni. Muda si mrefu Lotana akafika hapa nyumbani, akamkuta mkewe yuko jikoni anatoa kitu. Nena akamuuliza Lotana za kazi. Lotana akasema, za kazi sio nzuri kwa sababu leo nimeharibikiwa na gari aisee, kwa hivyo sijafanya kabisa kazi. Mkewe akamwambia hakuna shida, leo umefeli, kesho utafaulu. Mungu yuko nasi siku zote. Lotana akamuuliza Nena, mbona unatoka sana jasho? Kwani jenereta hujawasha? Nena akasema ndio sijawasha. Jamaa akatoka kwenda kuwasha waje wawashe feni. Chakula kikawa kimeiva, wako hapo anapiga diko, jamaa anakisifia kweli kweli chakula kwamba ni kitamu sana isee. Mkewe ni fundi jikoni balaa. Kabla ya kwenda kulala, wakiwa hapo wanapiga story, jamaa akasema kwamba unajua ndani tuna akiba ya naira 500,000 na gari yangu ile nadaiwa na mtu ambaye alinipatia. Kwa hivyo nikisha mlipa ni tunaishiwa kabisa humu ndani. Nena akasema Mungu hatokubali tuaibike. Najua Mungu atafanya kitu kwa ajili yetu. Nena akasema mimi nikilipwa mshahara nitakupatia nusu uongezee katika hilo deni lako, alafu nusu itabaki kwa ajili ya mahitaji yangu mimi na mtoto. Lota akasema hapana Nena, mimi ni mwanaume humu ndani, mimi ndo natakiwa ni provide na sio wewe. Nena akasema hapana, kila kitu ni kusaidiana. Mimi na wewe tumeshakuwa mwili mmoja, kwa hivyo lazima kusaidiana. Jamaa alishukuru kweli kweli, akamwona mke wake ni kama malaika aisee, kwa sababu jamaa anaamini ni wanawake wachache sana wenye moyo kama mkewe Nena. Palipokucha asubuhi, Lotana akatoka na mkewe ampitisha sehemu ambayo anafanyia kazi, kisha na yeye aingie katika mishemishe zake. Jamaa baada ya kumfikisha mkewe sehemu yake ya kazi, akamwambia vipi baadaye nikupitie? Nena akasema hapana Lotana, wewe nenda ukafanye kazi kwa amani kabisa. Nena alipoingia ndani akiwa hapa anapiga kazi, bosi wake akamwambia Nena, nadhani sasa umefika wakati sahihi wa wewe kupumzika. Nena alishtuka kwelikweli, akamwambia bosi, mbona mimi bado nina nguvu? Bosi akasema hakuna shida Nena, hata usijali. Kama ni mshahara nitaendelea kukulipa, na ukishajifungua baada ya miezi mitatu utarudi kuja kuendelea na kazi yako. Nena akapiga goti akamshukuru mama, akamwambia mama, Mungu atazidi kukubariki zaidi. Mama akasema amen. Nena akasimama. Usiku Nena na Lotana wakiwa wamelala. Sasa leo jenereta haina mafuta, humu ndani kuna joto balaa. Lotana akaanza kumpepea Nena kwa sababu joto litamuua. Palipokucha asubuhi, Nena anashtuka yuko peke yake kitandani. Anatoka na kuta Lotana kashafanya kazi zote za ndani. Nena alishangaa kweli kweli, akasema Lotana upaswi bwana. Lotana akasema hapana mke wangu, kazi ni kusaidiana, na tayari hata chakula nimeshakupikia. Nena alishangaa kweli kweli. Lotana akamletea chakula pale. Nena badala ya kula akaanza kulia. Haamini mume wake ni mtu aina gani aisee. Ana moyo mzuri safi, ana upendo. Lotana akasema mke wangu usijali, wacha nikajiandae niende kazini. Nena akasema Mungu asante kwa kunipatia mwanaume kama huyo. Leo Nena akaenda kazini kwa mara ya mwisho kabisa. Sasa mpishi wa bosi hayupo. Akamwambia bosi, unaonaje kama nikikupikia kwa sababu naona mpishi wako hayupo? Bosi akasema utaweza Nena? Nena akasema ndiyo, nitakupikia supu moja makini sana na uhakika utaipenda.
Bosi akakubali. Nena akaingia jikoni, akatoa bonge moja la supu hadi bosi mwenyewe hakuamini. Bosi akasema, Nena, utakapojifungua, utakaporudi kazini, utakuwa mpishi wangu rasmi. Nena akafurahi kweli kweli, akasema kweli bosi? Bosi akasema ndiyo. Nena akafurahi kweli kweli kwa sababu kakipato pia kataongezeka. Aliporudi nyumbani leo, mama mkwe wake Nena, mamake Lota, anakuja hapa nyumbani kumsaidia majukumu mbalimbali Nena kwa sababu ndo hivyo anakaribia kujifungua. Lota akaenda kumpokea mama stendi na muda si mrefu akafika hapa nyumbani. Nena alifurahi kweli kweli kumwona mama mkwe wake. Mama mkwe pia anamkubali sana Nena. Basi ndo hivyo akaingia ndani wakiwa na furaha kweli kweli, ni furu kucheka na kufurahi kwa pamoja, mtu na mama mkwe wake. Muda wa chakula ukiwa umefika, mama bwana kuonja chakula ni kitamu balaa. Kamsifia kweli kweli mwenga wake kwamba ni fundi sana jikoni. Lota akasema, mama, huyu mwanamke ni hatari jikoni. Basi bwana ni furaha pale. Baada ya siku kadhaa, siku moja Nena yuko hapa anafanya usafi, mara ghafla akasikia kakichomi tumboni, lakini akakapotezea. Akaendelea kufagia mara kingine, akaendelea kufagia, tumbo likabana, likaanza kumuuma hatari. Kapiga ukunga huo. Mama bwana akawa amekuja hapa akamwambia vipi? Akasema nataka kusukuma. Mama akampigia Lota simu akamwambia wahi nyumbani, mkeo anaumwa uchungu. Jamaa akasema sawa mama. Walipofika hospitali wako hapo wanamuuliza daktari vipi? Daktari anasema mkeo presha yake iko juu sana, kitu ambacho kinafanya asizae kawaida. Sasa ili kumwokoa mama na mtoto inabidi tufanye operation kwa haraka sana. Jamaa alichanganyikiwa. Daktari akasema ni gharama kidogo, kwa hivyo inabidi ujipange. Inatakiwa 700,000 naira itoke kwanza ndipo mkeo aweze kupata huduma ya operation, na inatakiwa ni haraka. Jamaa alichanganyikiwa aisee, 700,000 naira itoe wapi? Imekuwa ni ghafla sana. Ndani jamaa hana akiba. Waliporudi kwa mgonjwa, jamaa akamwahidi mkewe kwamba atapambana kwa hali na mali, pesa itapatikana na atajifungua salama. Sasa Lota ndani ana ile pesa ambayo anadaiwa na yule ambaye alimpatia gari ambayo anaifanyia kazi ya Uber. Mama akasema hakuna shida, kwenye hiyo pesa ambayo uko nayo mimi nitakuongezea itafika 700,000 naira. Lotana akasema mama, sasa akiba yako nataka unipe wewe, utabaki na nini? Mama akasema sifanyi hili kwa ajili yako, nafanya hili kwa ajili ya Nena na mjukuu wangu mtarajiwa. Basi bwana, baada ya kulipwa ile pesa, Nena akafanyia operation na muda si mrefu jamaa akaleta taarifa kwa mama kwamba Nena akajifungua mtoto wa kike. Aisee, ilikuwa ni furaha sana. Basi Lota na mama wakaongozana kwenda kwa Nena. Mama anapiga vigelegele mle, anafurahi kweli kweli, kapata mjukuu wake aisee. Lota na mama waliporudi nyumbani, pongezi ni kama zote kutoka kwa majirani. Lota akasema jamani, inabidi hapa tutengeneze bonge moja la sherehe kwa ajili ya kumpokea Nena na mtoto. Kesho yake waliporudi hospitali leo, rafiki yake Nena Peace naye akawa amekuja hapa kumsalimia Nena. Basi ikawa ni furaha kweli kweli pale. Waliporudi nyumbani sasa, mtoto wa Nena ni usiku kucha ni analia, yani Nena kabembeleza mpaka kachoka, yuko hoi vibaya. Mama bwana akawa amekuja hapa akamwambia vipi? Nena akasema mama, mtoto anyamazi. Sasa cha ajabu, mtoto alipobebwa tu na bibi yake akanyamaza. Nena akashangaa, akasema mama, mbona kama huyu mtoto ananichukia mimi? Mbona mimi nikimbeba analia, ila akibebwa na watu wengine ananyamaza? Mama akasema tatizo lako wewe, urelax unapombeba mtoto. Mruhusu mtoto awe huru mikononi mwako, jiachie apate ile connection kati ya mama na mtoto na kila kitu kitakuwa sawa. Lakini Nena kile kitu kikawa kinamuumiza kwelikweli, kwa sababu mtoto ni anasumbua usiku kucha, halali ni kulia mwanzo mwisho. Kesho yake Nena ameamka asubuhi, anasikia nje kuna mabishano makali kwelikweli. Akatoka anamkuta ni mume wake anabishana na yule jamaa ambaye anamdai pesa ya gari. Sasa Lota anasema jamaa wangu, naomba univumilie kidogo tu, miezi miwili tu mimi nitakuletea pesa yako. Pesa yako nilikuwa nao, lakini mke wangu alijifungua kwa operation, nikawa nimeitumia kumuokoa yeye na mtoto. Lakini mchizi anakataa, anasema biashara gani hizi? Hatuwezi tukafanya biashara hivi mzee wangu, kila siku imekuwa ni ahadi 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 ahadi, hapana. Sasa Nena akamwambia mchizi kwamba naomba mimi unisamee, mimi ndo chanzo cha yote hayo. Mimi nitakutafutia pesa yako baada ya mwezi mmoja utaifuata. Jamaa ndo kidogo akashusha moyo, akasema okay sawa, baada ya mwezi mmoja nitafuata pesa yangu, sio? Akawa ameondoka pale. Lotana alishangaa kweli kweli. Nena akasema Lotana, naomba unisamee mimi kwa sababu mimi ndo chanzo cha hayo yote. Lotana akasema hapana Nena. Nena bwana akaondoka pale. Jamaa alishangaa kweli kweli, mkewe kabadilika vibaya, kila kitu anafanya kwa hasira, amekuwa ni mtu wa hasira muda wote. Lotana akamfuata mkewe ndani, akamwambia mke wangu, unawezaje kusema kitu kama hicho kwamba eti wewe ndo sababu ya sisi kudaiwa na yule jamaa? Nena akasema kwa hiyo bado unanilaumu? Lotana akasema hapana, nachomaanisha ni kwamba wewe na Ngazi, mtoto anaitwa Ngazi, nyie ni wa muhimu sana katika maisha yangu. Nisingekubali nyie muumie na pesa ninayo ndani eti kisa Sam ananidai. Yule mchizi anaitwa Sam. Lota akiwa anaongea, Nena akasimama.
Lota akasema Nena bado naongea. Nena akasema na maana wewe huoni hapa joto kwamba mtoto anaumia? Akaondoka pale. Yaani mchizi aamini aisee. Mke wake kabadilika mazima toka amejifungua. Ule upendo haupo tena. Mke wake amekuwa ni mtu wa hasira muda wote. Usiku mtoto analia balaa, joto kali ndani. Sasa Nena akasema hivi wewe una akili timamu kweli? Yaani unajua humu ndani kuna joto, halafu hujanunua mafuta ya generator, sijui unategemea nini? Lota akasema jamani, yaani leo tu ndo unataka kunifanya nionekane mbaya, utazani siku zote waga sinunui. Nena akasema tafadhali usipige kelele kwa mtoto wangu, kama umeshindwa kumbembeleza mleta hapa ni mbebe mwenyewe. Kumekucha asubuhi, Nena akaenda kwa rafiki yake Peace kupiga piga story. Sasa Nena akaanza kumsimulia Peace kwamba yani mtoto ni analia usiku kucha anasumbua balaa. Peace akasema ndugu yangu, afadhali hata ya wewe, kuna mama mkwe wako nyumbani. Mimi wangu nililea peke yangu bila msaada wowote. Nena akasema kwa hiyo hapa wewe umeanza kufanya tayari haya ni mashindano, kwamba ni nani ambaye alilea akahangaika sana, nani ambaye hahangaiki sana. Akawa amenyanyuka na kuondoka pale. Peace alishangaa kweli kweli, ameongea kipi kibaya kilichomfanya Nena achukie? Akamuita Nena, lakini Nena ndo hivyo kama indi kinyama. Nena akiwa hapa nyumbani sasa akawa anajiangalia kwenye kioo, ni anajishangaa, sura yake imebadilika, maziwa yamekuwa makubwa. Akafunua tumbo, tumbo lina michirizi za hatari, limeharibika balaa. Pale pale mama mkwe akawa ameingia humo ndani, Nena akafunika tumbo lake haraka haraka. Mama akamuuliza vipi Nena, uko sawa? Nena akasema ndio niko sawa. Mama akasema sasa shika mtoto wako hapa, mimi nikimbie sokoni nikaemee chakula tuje tupike. Nena bwana akamkataa mtoto. Akasema mama, mimi wacha niende sokoni mimi. Mama akasema hapana Nena, mtoto akilia mimi nitamnyonyesha. Wewe ndo mama yake, chukua mtoto wako bwana, akilia umnyonyeshe. Lakini Nena akagoma kata kata kumchukua ule mtoto aisee. Mama akashangaa, akasema basi sawa, wacha nimweke hapa kitandani. Mama akamweka pale, kisha akatoka akaenda zake sokoni. Sasa mtoto akaanza kulia balaa, lakini Nena akawa anatetemeka hata kumshika mtoto wake aisee. Sasa mtoto naye ndo haachi hata kulia, ni analia balaa. Nena akamrudisha mtoto pale kitandani. Nena hayuko sawa kabisa, mawazo kama yote, ana stress kichwani, anaona mwili wake umebadilika, na mtu ambaye kaubadilisha mwili wake ni huyu mtoto. Mwili wake umekuwa wa hovyo, maziwa, sura, tumbo, vyote haviko kama alivyokuwa mwanzo. Mtoto analia kweli kweli pale kitandani, lakini Nena hata amjali kabisa, katokea kumchukia balaa. Nena akaona mtoto anampigia kelele, akanyanyuka pale akamwacha peke yake kitandani, yeye akatoka sebreni. Mtoto ni analia hatari, Nena hata ajali kabisa. Sauti ya mtoto kulia Nena ikawa inamkela kinyama, akapitiwa mpaka na usingizi, akamwacha mtoto akilia kivyake huko. Mama ametoka sokoni akakuta Nena kalala hapa, kakimbia chumbani akakuta mtoto yuko macho. Mama akamchukua mtoto akasema, Nena, mbona mtoto amekuwa mwekundu hivi? Nena akasema mama alikuwa analia. Mama akasema amelia muda gani? Nena akasema amelia kama saa moja hivi. Mama alishangaa kweli kweli, mtoto kachemka hadi homa. Mama kushika pampers ya mtoto, pampers imejaa. Mama kuuliza Nena, hujambadilisha hata pampers? Nena akafuata pampers, akampa mama mkwe wake ambadilishe mtoto. Nena hataki hata kumshika ule mtoto. Usiku mama akakaa na mwanae Lotana hapa, akamwambia Lotana, namuona Nena kama hayupo sawa kabisa, yaani ni mtu ambaye ni kama hafurahii yeye kupata mtoto. Lotana alishangaa, akamuuliza mama, kwa nini? Mama akasema hata mimi sijui, yaani sijui nini kimemkuta. Huku Nena yupo kwenye kioo anajitazama mwili wake ulivyobadilika. Lotana akawa amefika hapa, jamaa akaanza kumwaga sifa nyingi sana kwa mrembo. Sasa mwamba akamfata Nena kumshika, Nena akaruka akasema sitaki unishike. Daktari alisema hakuna seksi mpaka miezi miwili ipite. Jamaa akasema mke wangu, mimi sitaki seksi, mimi nilikuwa nakushika tu. Nena akasema unanishika ili weje? Kesho yake Nena akiwa hapo kwenye sofa amejilaza, mama mkwe akawa amemletea mtoto hapa. Yaani huyo mtoto Tanzania Nena alimzalia mama mkwe. Yaani yeye hamtaki hata kwa dawa. Mama mkwe akamwambia Nena, shika mtoto wako hapa, nataka nikaoge mara moja. Nena akamchukua mtoto kishingo upande kinyama. Yaani ni hamtaki, anamchukia balaa. Mama mkwe ametoka kuoga, anashangaa nakuta mtoto kawekwa pembeni. Nena hataki hata kumbeba. Nena kila anapomtazama huyo mtoto anajawa na hasira balaa. Baadaye Nena akiwa hapa chumbani, Lotana akawa ameingia hapa. Nena akasema naanza kazi wiki ijayo. Lotana alishangaa, unaanza kazi wiki ijayo? Vipi kuhusu mtoto? Nena akasema mtoto ataanza kutumia maziwa ya kopo, kwa sababu hata mimi pia nilitumia maziwa ya kopo, mamangu aliniacha nikiwa mdogo sana. Lotana akasema Nena, wewe bado uko hai, Kuhusu mamako kukuacha ukiwa mdogo sana, hizo ni mipango ya Mungu, lakini wewe bado uko hai, inabidi ufanye kila ambacho watoto wote duniani wanapaswa kufanyiwa na mama zao. Nena akasema, Lotana, sitaki kubishana na wewe, kila ambacho nimekisema ndicho nitakachokifanya. Palipokucha asubuhi, mama akapewa taarifa. Lotana anasema, mama, ongea na mkweo, sitaki huu upumbavu anaotaka kuufanya. Mwambie akae nyumbani afanye kila ambacho wamama wote wanapaswa kufanya kwa watoto wao. Nena akasema, mimi kukaa nyumbani kunaninyima furaha, sitaki kuendelea kukaa nyumbani tena. Lotana akasema, ni kukaa nyumbani kulea mtoto wako kuna kunyima furaha? Yaani binti yako uliyemzaa mwenyewe anakunyima furaha? Mama akasema, Nena, binti yako bado ni mdogo sana, tafadhali naomba utafakari juu ya maamuzi yako. Nena akamwambia mama mkwe wake huku akiwa amevuta mashavu, yuko serious kweli kweli, kwamba mama, maamuzi yangu ndo hayo, siwezi kuendelea kukaa hapa nyumbani kwa sababu nakoswa furaha, nakoswa amani. Wiki ijayo naanza kazi rasmi. Baadaye mama akamfuata mwanae Lota akamwambia, baba, huyu mwanamke wako inabidi tumwache tu afanye kile ambacho nakitaka. Lota alishangaa kweli kweli. Mama akasema, sikia nikwambie, tukimlazimisha afanye lile ambalo tunalitaka sisi, huenda kitu kibaya kikatokea humu ndani, kwa sababu ameshasema humu ndani hapampi amani, kwa hivyo tuache tu afanye kile ambacho kinampa amani. Usiku Lotana hata usingizi umegoma kabisa. Akamwambia Nena kwamba nimekuruhusu ufanye kila ambacho unakitaka, lakini kwa sharti moja. Mtoto wetu bado ni mdogo sana, hawezi kuanza kutumia maziwa ya kopo. Kwa hivyo utakuwa unaenda naye kazini ili uwe unamnyonyesha huko. Nena akakubali, akasema hakuna shida. Kitu ambacho Nena alinishangaza kweli kweli, kwa sababu amekataa kukaa hapa nyumbani, anasema hapampi amani, na kitu ambacho akimpi amani ni huyu mtoto, lakini amekubali kwamba atakuwa anaenda naye kazini ili awe anamnyonyesha huko. Kitu ambacho kimenishangaza kweli kweli, lakini wacha tuone huko mbele itakuwaje. Kesho yake Nena akaibuka mzigoni. Bosi akashangaa kweli kweli kumuona Nena mapema hii. Nena akasema, bosi, nimeona nirudi tu kazini kwa sababu hakuna chochote kinachonifanya niendelee kukaa nyumbani. Bosi akasema, lakini makubaliano yetu Nena alikuwa ni kama miezi 3 hivi ndo rudi kazini. Nena akasema, najua bosi, lakini nakuomba sana nirudi kazini. Bosi akaona okay, hakuna shida, akakubali. Lakini bosi akagundua Nena ana shida, ana tatizo linamsumbua. Bosi akamuuliza Nena, uko sawa? Nena akasema ndio, niko sawa. Bosi akasema, nadhani unajua mimi ni nani? Nena akasema ndio, najua, wewe ni daktari wa psychology. Sasa bosi alipomuona tu akagundua huyu mtu ana shida kwenye ubongo, kuna kitu kinamsumbua, hayuko sawa. Bosi akasema, Nena, mimi niko hapa kwa ajili yako. Kama utahisi kuna kitu utahitaji msaada kutoka kwangu, tafadhali kuwa muwazi, niambie. Nena akasema hapana bosi, mimi niko sawa. Daktari akasema hakuna shida. Basi akampatia pale mtoto, akampatia mazawadi kama yote mengi kweli kweli, bosi alikuwa amemwandalia Nena. Nena bwana akapiga goti akamshukuru sana bosi wake, akamwambia Mungu akubariki. Bosi akasema hakuna shida Nena, nyanyuka. Basi Nena akawa amenyanyuka pale. Jioni nyumbani, mama leo bwana anawaga wanaye kwamba kesho mimi bwana naondoka zangu jamani, narudi kijijini, baba yenu ananihitaji kule. Basi wakamshukuru kweli kweli kwa uwepo wake pale nyumbani tangu Nena amejifungua mpaka leo. Palipokucha asubuhi, Lotana huko hapa anamsubiria mkewe aje ampeleke kazini kisha ingia kwenye mishemishe zake. Nena akakataa, akasema wewe nenda tu, sisi tutapanda daladala. Lotana akasema Nena, gari ipo, kwa nini upande daladala? Nena akasema toka sisi tukiwa wadogo tumekuwa tukipanda daladala, kwa hivyo hakuna tatizo lolote lile. Yaani Nena sio mtoto tu, hata Lotana pia ni anamchukia. Yaani hapa nyumbani anaona hapafai, kwa hivyo bora wanaenda tu kwa kushinda huko kazini, angalau kunampa amani. Sasa cha ajabu ni kwamba yuko na mtoto mwanzo mwisho, sijui itakuwaje. Nena akiwa hapa kazini kwake yuko jikoni anaandaa majumanti. Sasa mtoto akawa analia kweli kweli, lakini Nena hata amjali. Bosi bwana akaja hapa akasema, Nena, hivi usikii mtoto analia? Nena akajifanya kama kashtuka kweli kweli, akakimbia kwenda kumbeba mtoto wake. Bosi alishangaa kweli kweli, mwanamke vipi? Bosi akamfuata Nena, akamwambia Nena, nadhani unahitaji likizo kidogo kwa sababu naona kama hauko sawa. Nena akasema pona bosi, mimi niko sawa kabisa. Bosi akasema basi wewe una tatizo, una shida inaitwa postpartum depression. Ni tatizo ambalo linawapata wanawake wengi sana wanapojifungua, hasa mtoto wa kwanza. Nena akasema mimi nina shida? Hapana, hapana, hapana. Mimi niko sawa bosi. Bosi akasema najua, lakini hiyo shida ndo inayokusumbua wewe. Usiku Nena na Lotana akiwa amelala hapa, Lotana ana hambala. Sasa akamshika Nena. Nena alikurupuka huyo. Lotana naomba uniache kabisa. Lotana akasema Nena, kwani shida nini? Nimekumisi mke wangu. Nena sasa kwani yumo? Akatoka kabisa mle chumbani akaenda kulala sebreni. Basi bwana, usiku ule katoto kakaanza kulia balaa. Nena akakabembeleza mpaka akachoka. Lotana naye akashika na bembeleza mtoto mpaka anachoka. Yaani mtoto ni analia hatari.
Kumekucha asubuhi, mwendo ni ule ule, mtoto ni hakuna kunyamaza, ni analia balaa. Nena anabembeleza mpaka naye sasa akaanza kulia lia kweli kweli, wote pale, mtoto analia, mama analia. Nena akaona sasa huyu mtoto ataniua, yaani usiku sijalala na mchana nataka nishinde hoi. Akambeba ule mtoto bwana, akaenda naye mpaka kwa rafiki yake Peace. Akafika akakuta Peace hayupo, ila yupo mtoto wake. Nena akasema sasa wewe binti, naomba ukae na huyo mtoto nakuja sasa hivi. Nena bwana akamwacha ule mtoto wake pale, kisha akaondoka akarudi nyumbani. Kafika akafunga milango kila kitu, akaingia ndani akachukua feni akaelekeza kitandani akaiwasha, kisha akapanda kitandani akachapa usingizi. Hajalala usiku kucha, mchana kutwa pia asilale we. Huku Peace amerudi dukani anamkuta mtoto wa Nena yuko hapa, alafu analia balaa. Kauliza mamake huyu yuko wapi? Mtoto akasema amekuja akamwacha hapa akaondoka. Peace akambeba yule mtoto akaenda mpaka nyumbani kwake Nena. Amefika amegonga mlango kweli kweli, wapi? Gonga madirisha wapi? Nena yuko ndani anasikia kila kitu lakini hataki kuamka. Basi bwana Peace akarudi na yule mtoto dukani. Jioni Lotana anarudi kutoka kazini, Peace akamsimamisha. Akasema mtoto wako huyu hapa. Jamaa alishangaa. Mtoto wangu amefikaje hapa? Akasema mkeo alifika akamwacha hapa akaondoka, hatujui hata yuko wapi. Huku Nena ameuchapa usingizi wa kutosha, ndo anashtuka sasa hivi, muda umekwenda balaa. Akakimbia kufika mlangoni kufungua, mume wake huyu hapa yuko na mtoto. Nena alishtuka balaa. Lotana hata kumsemesha akaingia ndani. Nena akasema naomba unisamehe sana aisee, nilikuwa nimezidiwa sana na usingizi nikaona nijilaze kidogo. Lotana akasema ujilaze kidogo? Ujilaze kidogo, nenda kumwacha mtoto wako mchanga kwa mtoto wa miaka 10 kweli? Wewe ni mwanamke wa aina gani wewe? Wewe ni mama wa aina gani usiokuwa na uchungu hata kidogo kwa mtoto wako? Nena akasema kwa hiyo ulitaka mimi nifanye nini? Kwa taarifa yako mimi nimechoka Lotana. Mimi nimechoka. Lotana akasema unadhani mimi sijachoka? Kwani mimi na wewe waga tubembeleze huyo mtoto usiku kucha? Mbona mimi naamka naenda kazini? Unadhani mimi waga sichoki? Nachoka Nena, lakini napaswa kupambana kwa ajili ya hii familia. Wewe wajibu wako ni kulea mtoto tu, kumlea mtoto tu. Unashindwa kweli? Nena akaenda kwenye sofa akakaa akasema, yani hapa shingoni nahisi kama kuna kitu kinaninyonga kinanikaba, ila anashindwa kujisaidia mwenyewe. Nimechoka mimi. Lotana akamfuata Nena akamwambia, Nena, umechoka. Sasa nini tufanye? Unataka nini tufanye? Nena bwana hakuwa na cha kujibu, akambeba tu ule mtoto akaondoka naye pale. Kesho yake Nena akiwa kazini huko hapa na stress kibao. Bosi akawa amefika pale anamuita Nena, Nena kimya. Nena, Nena kushtuka hivi. Bosi akasema Nena, wewe una kitu kinakusumbua. Basi bwana Nena na bosi ikabidi wakae chini wazungumze. Nena bwana ikabidi tu afunguke kwa bosi wake amwambie kila kitu kinachomsumbua. Nena anasema toka amejifungua anahisi amekuwa ni mtu wa tofauti. Mwili wake umebadilika, tumbo lake michirizi kama yote, yani hajielewelewi alivyo. Akimshika mtoto wake ni analia, mtoto ni kama anamkataa mama yake. Pale nyumbani Nena anasema pia anahisi kama Lota alimuingiza kwenye matatizo baada ya kutumia ile pesa ambayo alipaswa kulipia ile gari, lakini akaitumia kulipia operation ambayo Nena alifanyiwa wakati anajifungua. Kwa hivyo muunganiko wa hivyo vitu vitatu, mtoto mwili wake kubadilika, pia kuhisi kama Lota alimuingiza kwenye matatizo, yani vinampa stress kinyama. Bosi ambaye pia ni daktari akasema hauko peke yako hapa duniani unayepitia hali kama hiyo. Wamama wengi ambao wanajifungua hasa nzao yao wa kwanza waga wanapitia kipindi kama hicho ambacho nakipitia. Sasa bosi ambaye pia ni daktari akasema naweza nikapata nafasi ya kuzungumza na mumeo? Nena akasema ndiyo, siku ya Jumapili waga haendi kazini. Bosi akasema basi sawa, utakuja naye hapa nyumbani. Nena akasema sawa. Aliporudi nyumbani akamsimulia mume wake kila kitu kilichotokea. Nena anasema toka amezungumza na yule daktari, yani anahisi kama ameanza kupata amani. Lota akasema ni vitu gani hivyo ambavyo umezungumza na daktari? Nena akasema wewe siwezi kukwambia kwa sababu wewe utanijaji mimi, lakini yule ni taaluma yake, kwa hivyo anajua nini cha kufanya kutokana na kitu kinachonisumbua. Basi bwana, Jumapili ilipofika, Nena na Lota wakaenda kwa bosi ambaye pia ni daktari. Sasa bosi akasema, Nena, mwambie mume wako nini kinakusumbua. Nena akasema hapana bosi. Bosi akasema hapana, wewe mwambie tu, kuwa na amani kabisa. Akamgeukia mume wake, jamaa bwana ikabidi amjaze mtoto kwenye mfumo. Akamwambia mke wangu, niambie chochote kile, kiwe kibaya, kiwe kizuri, niambie. Mimi ni mume wako, sina sehemu yoyote ya kwenda, mimi kwako nimefika. Mrembo bwana akajaa kwenye mfumo. Akasema mume wangu, toka nimejifungua mtoto sina furaha kabisa. Mtoto muda wote analia, hata nimbembeleze vipi mtoto anyamazi. Hakuna connection kati ya mimi mama na mtoto, mpaka nahisi ule mtoto sio wa kwangu. Jamaa akacheka akasema, mke wangu, Hizo ni kawaida ya watoto wote duniani. Hata mimi na wewe kipindi tunazaliwa tulikuwaga hivyo hivyo, na kadri anavyozidi kukua atabadilika, hatakusumbua siku zote. Umenielewa mama yangu? Nena akasema ndiyo mume wangu. Bosi akasema Nena, mweleze mume wako unavyojihisi kuhusu mwili wako. Ah! Nena akasema hapana bosi. Bosi akasema hapana, mwambie. Nena akamgeukia mume wake. Mume wake akasema Nena, mimi ni mume wako, mimi wa kwako, niambie chochote kile, kuwa huru, kuwa free, niambie mamangu. Nena bwana akajaa kwenye mfumo, akamwambia mume wangu, toka nimejifungua mwili wangu umebadilika, tumbo langu limejawa na michirizi, nimekuwa mtu wa hovyo, mwili wangu sio ule niliokuwa nao awali, mpaka nakuwa najionea aibu mwenyewe. Lotana akacheka sana, akasema kumbe ndio maana ulikuwa hatutaki nikushike. Mke wangu, wewe ni mwanamke mzuri sana kama kila siku ninavyokuambiaga, na ulivyojifungua ndo uzuri wako umezidi maradufu. Umekuwa mwanamke mzuri mrembo haswa, na kuwa na michirizi hiyo ni alama ya wanawake wote duniani waliobahatika kupata watoto, na huo ndo uzuri wako asilia. Achana na ule ambao ulikuwa nao awali, huo ambao uko nao kwa sasa ndo uzuri ambao mwanamke yeyote duniani anatamani kuwa nao. Lotana na maneno matamu kinyama, akamjaza Nena kwenye mfumo, akamwondolea hofu zote, kisha akamalizia kwa kumwambia nakupenda sana mke wangu. Yaani mpaka daktari mwenyewe akaona yes, hili jamaa bwana linajua kazi yake. Nena bwana akamkumbatia mume wake kwa furaha kweli kweli, hofu zote kwisha. Kisha jamaa bwana akambeba mke wake wakaondoka kurudi nyumbani. Na hapo ndo nakuwa mwisho wa hii ngoma yetu ambayo inaitwa Baby Blues.